Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini, asiuache mguu wako usogezwe.
Imeandikwa, kila mwanadamu atauonja umauti. Kuzaliwa, kuishi, kufa hukamilisha maana halisi ya mwanadamu. Imepita miaka 10 sasa tangu April 7, 2012 Stephen Charles Kanumba kuiaga dunia.
Atasinzia, atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu.
Kila mwanadamu amezaliwa kuja kufanya jambo katika dunia hii.
Kama leo nikifa, kila mtu atanisifu kwa lake.
Kanumba ndo Mtanzania wa kwanza kufanya filamu nje ya Tanzania. Dar to Lagos Devil Kingdom
Tracy! Yaani unanikimbia kundani kwa sababu huyu mwanaume wako, si ndio?
Huyu ndo mtanashati wangu.
Ah? Brother, serious, nataka nikwambie hii kitu inaniuma sana. Wewe hupaswi kunifanyia hivyo mimi mwanaume mwenzako.
Mimi sio mgomvi wako, eh? Sina makosa, amenita mwenyewe. Ah, come on. Pia jitazame sana. Look at the beautiful girl like this. What's the matter with you?
ni miongoni mwa filamu zake zilizofanya Watanzania watembee kifua mbele.
Ametutoka msanii wetu tuliyempenda,
Kidogo kula na nduguyo.
eti pengo la Kanumba ataliziba nani?
Kanumba msemo huu aliutumia vyema na kugawana kidogo alichojaliwa na Mwenyezi Mungu pamoja na Pacho Mwamba, Jenifa na Patrick.
Hata hao wanaonichukia watabeba jeneza langu kwa nyimbo na sala za huzuni.
Hakika Tanzania ilibarikiwa kuwa na Kanumba. Miaka 10 sasa tunasherehekea maisha yake.
Wenzangu, leo niko hai, twachukiana sana, usoni twacheka, rohoni ni vita vikali.
Uncle JJ, shujaa aliyeumaliza mwendo.